Utawa ni zawadi. Utawa ni zawadi ya Mungu kwetu sote, na tukasema kwamba yaani sisi wote tumepata karama hizi za utawa kwa Kristo, na kwa hivi swala la umoja linakuwa ni rahisi sana. Wote ni wa Kristo, tumetoka katika ile nafsi ya Kristo, tumedondoa huko. Karama zote za shirika ndani ya kanisa zimetoka kwa Yesu, na umoja wetu uko hapo, umoja wenye nguvu sana, wote ni wa Yesu. Sasa inapokuwa hivyo, jamani, nilikuwa naomba tulivyosema, basi tuombe neema hiyo ya kushirikiana, ya kupendana, ya kuonyesha umoja hai na kubebana. Hii iwe katika hali zote za maisha yetu, katika hali ya furaha, lakini pia katika hali ya mateso. Tuonyeshe huo umoja kwenye hayo matukio yaliyoko katika mwaka wa Bwana, mwaka wa kanisa. Yako ni mengi, na hata tunapozungumza hapa mengine yako yanakuja, lakini kwa bahati nzuri yanatokea ndani ya watawa, au ni hawa au ni wale. Tuonyeshe umoja katika hayo, tuonyeshe upendo, tuonyeshe mshikamano, tubebane, tubebane, hasa yale matukio kushiriki kwenye upadri, kwenye sherehe ya upadri, naona haina shida sana kwenye sherehe ya sister nafanya jubilei, lakini inapokuja hii hali ya uchungu, huku kufiwa kwetu huku mashirikani, hakuna mtu anayechagua. Nasikia tu tumeshatangaziwa kuna kilio. Kweli pale ni lazima tujitoe kwa sala, kuombea wale waliopatwa na huo msiba, kuwaombea wapate faraja, lakini kuombea marehemu. Na pia kwenye siku ya mazishi, huo umoja wakati huo wa huzuni, wa uchungu, umoja huo, huo upendo, huo mshikamano, huko kubebana kama watawa, ningetamani ionekane. Tuingie pale wote waone kwa kweli hapa amekufa mtawa, hapa anazikwa mtawa. Kweli inaleta kidogo uchungu, au sijui tunasema sijui haieleweki kwamba, lakini sio taarifa. Taarifa zinatolewa sana. Hivi vyombo vyetu siku hizi, jinsi ambavyo mawasiliano yamekuwa ni ya karibu, yaani inatolewa sana kwa watawa wote, unakuta wanafahamu. Lakini kwenye mazishi ningetamani yaani pale tujitokeze. Sisemi kwamba yaani tufike wote kama siku hii ya leo. Najua pia kuna tume zinazoendelea huko nyumbani, huko shirikani, kuna tume zinazoendelea kwenye maeneo yetu mbalimbali tulikopangwa, lakini haiwezekani kukawako na watawa 10, 20 au ni shirika fulani tu liko pale. Mimi nawapa mfano, maana tuko hapo wote. Tulifiwa na masista wale masista wanaokaa uwanja wa ndege kwa Mtakatifu nani? Mtakatifu Charles. Sasa kwa kweli ule ulikuwa ni msiba wa kusikitisha. Wamekufa masista wawili siku, yani kwa siku mbili tofauti. Mama mkuu alikuwa anatembelea kwenye mission na ikatokea kwamba wamekufa akiwa pale pale Nairobi wote. Kweli ni msiba mkubwa. Sasa mmoja wakaamua pale, mwili mmoja sijui ulipelekwa Kongo, mmoja ukaletwa hapa kwetu. Kwa hiyo tumekwenda asubuhi, tuliambiwa mwili ulikuwa uingie saa 4 usiku. Nikaenda kwenye mazishi ili nikitoka pale, maana unajua haya matukio yanaangukia siku ambayo unakuta kwamba ratiba ipo na ni ratiba kali, lazima tuitunze. Kwa hiyo nilikuwa na misa, nafikiri ni Chekereni. Nikamwambia paroko, sasa kuna mazishi kule uwanja wa ndege, nitakuja saa 9. Lakini kwa kweli mwili wa marehemu umeingia saa 7. Misa mpaka tuanze tutoke pale ni saa 11:30. Tumeanza misa kule Chekereni saa 1 usiku kwa mishumaa. Lakini wanani wako pale basi? Kweli watawa wachache sana. Ule msiba naangalia wale masista ni wachache, wamefiwa na watu wawili, lakini tumepata taarifa. Tuko wapi watawa? Tutoe pole pale. Kweli hakuna kitu kinachosikitisha kama msiba jamani. Tunafiwa kama msiba tena watu wawili, tuko wapi? Haya, kwa hiyo inatokea tu, inatokea kuna misiba inayotokea kweli, shirika fulani wamekufa masista wawili, majeneza mawili tunayaangalia kule kanisani.
Na kule kaburini ni machozi. Na wakati ule mwingine wa corona basi inakuwa ni hivyo. Sasa lakini sisi tuko wapi kwenye misiba kama hiyo? Mbona sioni watawa wamezunguka lile kanisa kutoka mashirika mbalimbali, mashirika mbalimbali, maana wote ni moja, tuko wapi? Kwa hiyo nilikuwa naomba hapo tuangalie. Na sasa hakuna cha kusema Baba Askofu, unajua kwa kweli hata hilo shirika huwa haliendi kwenye mazishi, wanakaa huko nyumbani tu. Yaani hata kwa kweli unapofikiria hata kwenda kwenye mazishi, yaani kwa kweli roho inakataa. Naomba ushinde hilo. Ondoa, nenda kwenye mazishi. Nenda kwenye mazishi, shinda. Kama roho inakataa, nenda, fanya mema, tenda mema, uende zako, nenda ukazike. Anayekufa ameshamaliza safari jamani, yuko safarini, unapata shida gani wewe kwenda kumzika? Eti hao hilo shirika hata hatuwaoni, hata yani haonekani kwenye, yani ni watu ambao wanakaa pamoja. Sasa tuwafundishe sasa, matendo mema yanafundisha, tuwafundishe kwa matendo. Kwa hiyo hivi mimi kwa kweli mwaka jana kuna siku ambayo nimezika tangu Jumatatu mpaka Jumamosi. Nimezika Jumatatu, nikazika Jumanne, nikazika Jumatano, nikazika Alhamisi, nikazika Ijumaa. Nalikuwa naumwa vibaya sana, lakini nimekwenda kote. Hivi mimi nakwenda kwa vile ni askofu si kwa sababu ni askofu tu. Yaani vionjo vya binadamu vinakuwa ni vizito kweli. Inakuwaje pale ule uchungu ulioko pale? Mama mkuu anajisikiaje amefiwa sasa? Yaani tena wako wachache tena katika hali ya haraka kabisa. Lazima tunabeba hayo pamoja na wao. Tunasema hapana, twende tukaadhimishe misa takatifu. Sala inafuta machozi. Twende. Sasa ningetamani kwamba hapo tungeingia zaidi, umoja wetu uonekane na watu walioko pale waseme kwa kweli watawa hawa wa kanisa Katoliki ni wa kanisa Katoliki, hawatujui kwenye mashirika yetu, ni wa kanisa Katoliki, wana umoja, hawa ni wa Yesu, hawa ni wa Yesu, na hata watoto wangu waingie shirika hili. Sasa wewe unakataa kusema, unakataa kwenda, unasema kwamba haonekani, una kiburi, una kiburi. Na sasa hata Yesu hatawaongezea masista kwenye shirika lenu. Tenda mema uende zako, tenda mema. Mema tunayofanya sasa hivi atatufuata kaburini na atatufuata mpaka baada ya maisha. Kwa hiyo naomba hilo tuliangalie hilo, na nyinyi pia wakina Father Innocent na Father Evarist mzungumzie hilo. Sisi tusipokuwa wamoja, tafahari yetu ni wapi? Sisi ni wamoja katika Kristo, tumedondoka katika nafsi yake. Kwa hiyo lazima tu tuwe na umoja. Unakuja kutoka kwa Kristo, wala sio kupembeleza, unatoka kwa Kristo. Kwa hiyo naomba hilo tuliangalie, kwa vingine tunajidanganya, tusije tukaleta upagani huko kanisani pia. Tutende mema, twende zetu, tuishi Injili, twende zetu, na Mungu atafanya kazi yake. Tumsifu Yesu Kristo. La pili, kwa kuwa shirika, ninaomba mnisaidie pia katika hili. Sijui tunakwenda wapi. Ni mitandao, ni group, ni WhatsApp groups za mapadri, za watawa. WhatsApp groups zimepamba moto. Tunalipeleka wapi kanisa? Ingekuwa ni WhatsApp group kwa masista kwa Mtakatifu Francisco wa Asizi Maua tu, hazina shida. Sasa unakuta ni WhatsApp group ambayo yani kuna zile za masista. Kwa kweli masista kama wa Kilimanjaro wanapokuwa na WhatsApp ya wanachama wenzao, yani anafahamu hapo, hiyo ni nzuri kabisa. Nifahamu wanachama mwenzangu yuko wapi, yuko Marekani, hiyo ni nzuri kabisa. Kwa sasa hivi kama kuna nafasi ya kuwa na majina, ya kuwa na jina la kila mtawa mwenzako na namba zake, hapo naona ni vizuri, kama unaona haikuharibii utaratibu wako wa maisha katika utume wako. Lakini mapadri kwa kuwa mashirika na wamama mashirika, kuna WhatsApp zimeibuka, zimetoka kwenye shirika zimekuja parokia. WhatsApp za masista wa parokia yote ya Sambarai na mapadri wote wa Sambarai wana WhatsApp yao. Sasa inateremka tena inakuja WhatsApp group ya masista wa Sambarai chini na WhatsApp ya masista wa Sambarai ya juu. Sasa tunakwenda wapi? Hao wengine tunawaachia nani? Wapi utawa tunapeleka wapi kanisa? Kwa hiyo zimetanda moto na hivi zinataabia hata utaratibu. WhatsApp za parokia, wazaliwa wa parokia, wazaliwa wa parokia, masista na watawa, mapadri na watawa.
Sawa, zimetoka huko sasa, zimeteremka Sungu chini na Sungu juu, Sambarai juu na Sambarai chini. Tunakwenda wapi? Nimefungua, nimetaja hivi karibuni kigango cha Kitongorogia,
Tongoria.
Kitongoria iko kule mpakani, Kitongoria, kigango cha Kitongoria iko mpakani kule karibu na Kenya na wapi. Tayari nafikiri grupu za WhatsApp zimeshaanza. Na kakatibu kangu kamoja hapa Antipasi ametoka Kitongoria, nafikiri ameshaanza WhatsApp, anaanza kutafuta masista na mapadri wa Kitongoria. Muwe pamoja. Muwe pamoja ili tuweze kwenda kwenye hizo sikukuu pamoja, yaani hakuna sasa tunakwenda wapi? Where are we going really? Kwa hiyo wakuu wa mashirika mna habari na hayo, tunakwenda wapi? Mbona yanagawanya jumuiya, yanagawanya shirika, yanagawanya kanisa? Mbona mapadri wote ni wa Yesu, ni wa kanisa? Kwa nini tusiende na huko? Kama pale tunaona kwamba kwa kweli yule padri hana watu wengi sana, ndio tunahamia hapo mapadri wote. Kwa sababu ni kaka yetu, tunaona pale Sambarai chini palivyo kaka, pale Kitongoria palivyo kaka, twende wote kutoka huku na Mashati yote unganike, twende kule, ni pale mwenzetu. Hiyo mipaka mmeipata wapi? Ni ya Yesu au ni ya kipagani? Mtaongea hiyo, muongee vizuri kabisa, kwa sababu hapa mbele ya Mwenyezi Mungu sioni kwamba tunakwenda vizuri. Inatuletea mgawanyo wa ajabu. Sisi wote ni wa Yesu. Mapadri wote wa shirika la kazi ya Roho Mtakatifu ni wa Roho Mtakatifu. Inawatosha. Inawatosha wabakie mapadri wa kazi ya Roho Mtakatifu. Hiyo mitandao ya Mashati na Sungu na Kibocho na Kitongoria imetoka wapi kwenye kanisa la Yesu? Imetoka wapi? Unataka kuleta nini kwenye kanisa? Kwa hiyo kitu hiki kwa kuwa mashirika mwangalie na tusali, the devil is at work. Msifikiri kwamba shetani atakuja atatangaza kwamba anakuja. The devil is at work. Twende taratibu. Na inapotokea kwamba ni sikukuu huko, mambo yote ni ruhusa zitaombwa, kazi zote ziachwe, twende Kitongoria. Kitongoria kuna sister ambaye ana nadhiri za milele, ana jubilei ya milele. Na huko kwingine huyo ambaye huko kwingine huyo ambako hakuna pali mpaka au masista nani anakwenda huko? Mwangalie kitu hicho. Ni kibaya sana, kichafu, na kinakuja kwa kasi na kinapokelewa. Tumsifu Yesu Kristo.